Tamani babu angekuwepo anakula maini haya. Hivi akulia wakati tunaondoka, mimi hata sikumwangalia usoni. Si unamjua? Nilisala usiku kucha jana.
Mambo vipi?
Safi. Safi.
Mgeni yuko wapi? Sasa mke wangu ni yupi hapa?
Mimi hapa.
Najua nyinyi mnataka kunifanya mimi kama yule babu yenu kule kijijini. Mbona mnachanganya? Nizoea kupokewa. Mke wangu atanifuata ndani.
Nenda. Ah, kanenda mwenyewe.
Ah, Jennifer.
Besha.
Nategemea kusafiri kwenda Hong Kong na dada yako Janet. Nahitaji kwenda kumuonesha kule jinsi ya kununua vitu vya dukani. Kwa sababu mimi sasa hivi inabidi nifuatilie shughuli zangu kwa makini sana. Kwa nataka yeye azoee awe anakwenda mwenyewe kule. Ila cha la muhimu zaidi kwamba nahitaji wewe akiwa amesafiri, wewe utabaki dukani kwa utakuwa unasimamia duka pamoja na shughuli zako binafsi.
Sawa shemeji. Nikiwa sipo tutachanganya sana wateja. Watajua Jennifer ndo mimi.
Wewe unasema wateja, acha hao wateja. Mimi mwenyewe kuwatofautisha siwezi. Na hii tabia hii mwenyewe nishakwambia, unakumbuka siku hiyo? Nikwambia akishakuja mdogo wako tu hapo, itakuwa basi nguo mtakazoziona zinafanana dukani za kwenu. Yaani mko huru hapo sasa hivi kwa raha zenu.
Acha hiyo shemeji.
Eh?
Wakati tuko darasa tatu nilimpiga mtoto mmoja hivi kalinitukana, lakini nilikaumiza. Kakatoka kaenda kwao, kaenda kunishtaki, akaja na mzazi wake shuleni. Nikaitwa kufika ofisini nakuta walimu kibao. Mwalimu Kesi akaniuliza kwa nini umempiga Tuma? Nikamwambia mwalimu, sio mimi, ni Janeti. Akaitwa Janeti akaulizwa. Janeti naye akasema mimi ni Janeti, basi ikawa tafrani kila mtu Janeti. Yule mzazi akaondoka kwa hasira, walimu wakashindwa kutupiga sana sana, walikagombeza kale katoto kwa nini kalienda nyumbani kusema wakati walimu wako shule. Basi hata hatukupigwa.
Unajua nyinyi mna hatari sana nyinyi.
Acha hiyo. Ile ya mitihani ile ndo kali, unaikumbuka Jenifer?
Eh?
Mwalimu, naomba kurekodi video.
Sawa.
Lakini huo mtindo ulikuwa mbaya, tulikuwa tuna riski. Unakumbuka Janet?
Mwalimu, naomba nipe.
Yeah.
Mwalimu, nimeshamaliza mtihani.
Umeandika namba zote kila karatasi na namba ya mtihani, basi unaweza ukaenda.
Nimeshaandika.
Nimebakiza maswali manne, la 5, la 7, 12 na la 11.
Ah, usijali, yote mimi nayaweza, nimeyafanya.
Mbona umekaa kwenye dawati ambalo silo lako?
Samahani mwalimu, nimechanganyikiwa, mtihani mgumu.
Naomba urudi kwenye dawati lako.
Na mngekamatwa nyinyi ujanja wenu ungeishi hapo hapo. Vipi miandiko yenu ilikuwa inafanana?
Ah, miandiko yetu ilikuwa inafanana.
Mngeendelea na tabia hiyo, ipo siku mngekamatwa. Sema 40 yenu ilikuwa haijafika tu.
Ila sema tu watu walikuwa hawajatujua tuna kitu kimoja.
Eh.
Janet anatumia mkono wake unaunguza.
Bwana, stories zimeshanoga bwana.
Sasa chakula kigongongo kula nini? Utatupiga.
Mimi siwezi kupiga we, malkia wangu.
Vipi yani?
Safi za siku.
Safi tu za kwako.
Nzuri. Nimefurahi sana kukuona mbele ya macho yangu.
Na mimi pia. Tena nashangazwa sana. Naona mambo yako yanabadilika sasa. Eh?
Kawaida tu. Umepotelea wapi sasa hivi jamani?
Jana. Unajua maisha yanapoteza watu mbali na macho ya wenzao. Nilikuwa Monduli kwenye migodi ya madini tangu tulipoachana kule kijijini. Hivyo naingia mjini, sina hata masaa mawili.
Sasa unaelekea wapi?
Naelekea Kijitonyama kwa rafiki wangu. Nitakuwa hapo kwa siku kadhaa kidogo, niweke mambo yangu fresh. Alafu nipanga nije kwako wewe nikutafute. Kwani sasa hivi na hoja tofauti kidogo. Janet. Janet. Umeolewa? Janet. Tunatakiwa tuongee zaidi. Naomba namba yako ya simu tuwasiliane.
Vipi dada? Naomba kikombe cha kahawa. Kwani vipi dada?
Nini unacheka cheka?
Sio nataka nilie.
Sasa unacheka bila sababu.
Leta hapa.
Sasa unalazimisha?
Ndio.
Janet. Mimi naenda kutafuta. Na nitakapopata nitarudi kwa ajili yako wewe. Sawa. Nakupenda sana Janet.
Nakupenda pia Patrick.
Nitarudi.
Nakusubiri yani. Sasa unaelekea wapi?
Naelekea.
Kijitonyama kwa rafiki wangu. Nitakuwa hapa kwa siku kadhaa kidogo niweke mambo yangu fresh. Alafu nipanga nije kwako wewe nikutafute. Kwani sasa hivi na hoja tofauti kidogo. Janet. Janet. Umeolewa?
Janet. Janet, pokea simu.
Halo Janet.
Halo, Patrick, mambo?
Poa. Ni kweli umeolewa?
Ndio Patrick, ni miezi kadhaa sasa. Halo, Patrick. Patrick. Patrick.
Yeah. Oh, oh. So kila nikonapo mimi nakuita njoo, I wonder why unajibu no, yani usitake mimi kunirusha roho, kumbuka wewe ni kasuku wange. Kila nikonapo mimi nakuita njoo, I wonder why unajibu no, yani usitake mimi kunirusha roho, kumbuka wewe ni kasuku wange. Yeah. Oh, yeah. Oh, hey, najua wajiuliza kasuku ni nini mama, oh yeah. Kwa vile wajiuliza bila kujua wewe ndio mlengwa. Sasa suluhisha sukusha wewe kasuku, mimi litazunguluka njoo huku, sitaki nataka sipige marufuku, pasipo mi wako kwa na dukuduku, wange juu mimi nipo tayari. Kwa vile naumia sana, yeah. Kukupata ilikuwa zari. Yeah. So kila nikonapo mimi nakuita njoo, I wonder why unajibu no, yani usitake mimi kunirusha roho, kumbuka wewe ni kasuku wange. Kila nikonapo mimi nakuita njoo, I wonder why unajibu no, yani usitake mimi kunirusha roho, kumbuka wewe ni kasuku wange.
Karibu.
Asante. Hi.
Karibu.
Thank you.
Oh, darling.
Hello.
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 Yeah. Vipi?
Hey.
Mzima?
Mzima.
Fine kabisa.
Yeah, I'm fine.
All right. Bro. Nikutambulishe. Huyu anaitwa Lily. Ni mpenzi wangu.
Nimefurahi kufahamu. Shemeji.
Nami pia nafurahi kufahamu.
Yeah. Lily huyu anaitwa Patrick. Tulikutana Shinyanga alipokwenda kufuata madini.
Oh.
Yeah.
Shemeji, nashukuru kufahamu.
Ni Asante.
You're welcome. Okay.
Okay, mimi nipo tayari, isipokuwa nipe dakika moja tu then tuenzetu.
All right, so we'll do it.
Okay, no problem. Patrick, can I see the phone, please?
Sawa mshikaji wangu. Kitu gani kinakusumbua?
Usijali, mimi niko fresh tu, usijali.
Kweli?
Hamna kitu. Kweli.
Basi, mimi mdogo mdogo utaona shemeji yako. Okay.
Mimi nipo tu, ila nikitaka kutoka nitakujulisha.
Okay, no problem. Okay. Darling, you're ready, so we can go. Give a helping hand.
Oh, Shem. See you.
Yeah.
Janet, unaonyesha wazi kuna jambo linakusumbua. Naomba niambie tafadhali.
Niko njia panda.
Njia panda? Unamaanisha nini?
Nimekutana na Patrick
Wapi?
njiani wakati natoka kwa wakwe, na ile simu alikuwa ni yeye. Amejua kwamba nimeolewa, amechanganyikiwa.
Na wewe umechanganyikiwa. Jeni,
Patrick ananipenda, na siku aliondoka aliniahidi kwamba anaenda kutafuta kwa ajili yangu mimi na yeye, nami nilimwahidi kwamba nitamsubiri. Lakini Jeni, nilishindwa kumsubiri kwa kujua kwamba sintamuona tena. Jeni, nimevunja ahadi kwa kinywa changu mwenyewe. Inaniuma sana. Najihisi ndani ya moyo wangu, najihisi mkosaji.
Bado unampenda?
Halo wapenzi wangu. Mambo vipi?
Safi tu.
Vipi mama? Mbona hapa saizi? Na mbona unaonekana kama ulikuwa unalia, unaumwa?
Ana kichwa kinaniuma.
Ai, pole sana. Umekunywa dawa au utaenda hospitali?
Nimekunywa dawa.
Vipi Jennifer?
Safi tu Shem, shikamoo.
Marahaba mama.
Sijambo.
Okay, basi mimi niko ndani.
Patrick. Sasa usiponiambia tatizo lako utaniudhi. Utaniudhi, utaniudhi this time usiponiambia tatizo lako. Sababu haiwezekani uwe katika hali kama hiyo, umeweka tu mambo moyoni, usemi tukakusaidia. What do you expect?
Nitakwambia bwana. Nitakwambia, nipe muda kidogo.
So, are you going to tell me or not? And just bear in mind that usiponiambia sasa, usiniambie tena na usinishirikishe katika jambo lolote. Sababu haiwezekani mambo mengine uniambie, mengine unifiche. I'm your friend, Patrick.
Nitakwambia Charles. Niachie peke yangu kwa ajili ya lisali moja. Nitakwambia baadaye. I need my time.
Janet. Mama, mbona hujalala?
Kichwa bado kinaniuma.
Sasa kichwa kuuma ndo unashindwa kulala? Vipi, umeshakunywa dawa?
Nimeshakunywa.
Sasa njoo.
Halo?
Hello, Janet. Patrick.
Patrick.
Nataka tuonane leo.
Sawa. Habari yako anti?
Salama tu, karibu.
Asante za kazi.
Safi.
Samahani, kuna mwenyeji wangu yuko hapa chumba namba 10 anaitwa Patrick.
Okay, aliacha maagizo. Pandisha tu hapo ghorofa ya kwanza mkono kushoto.
Aya, asante.
Karibu.
Yeah. Nimekuita hapa ili nijue jambo moja. Na mimi nielewe upande gani nielekee mimi. Upande ambao unaoleta nafuu kwangu au upande ambao unaongeza machungu maishani mwangu. Naogopa kusema hili, lakini inanibidi nitamke tu, kwani ndio hali halisi iliyopo sasa hivi. Nini hatma ya mapenzi yetu yaliyojaa na lundo la ahadi za kupendana milele? Nini mwisho wa mchezo wa kuigiza tulioanza tukiwa watoto wadogo? Najua ni ngumu kukubali, lakini itabidi nikubaliane nalo, kwani lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Janet, iko wapi ahadi yako kwangu mimi? Yako wapi yale maneno yaliyonipa ujasiri wa kwenda kutafuta kwa nguvu na kurudi ili nikupe maisha bora? Janet, nitazame machoni. Sikuwahi kufikiri kuhusu maisha yangu ya baadaye pasipokuwa na taswira yako pembeni yangu, licha ya kwamba nilikuwa mbali na wewe. Lakini jana nimeshindwa kunihifadhi moyoni mwako na kuvuta subira juu yangu. Kumbe ulikuwa unanidanganya, sio? Kwamba ndo mimi wa maisha yako. Ulikuwa unadhihaki kama mchezo kwa baba na mama ya kupika chakula cha tope, lakini haukujua ni maumivu kiasi gani utakachosababisha moyoni mwangu mimi. Kwa nini unafanya unyama huu, binti mzuri kama wewe? Binti mwenye haiba ya kike, una roho ya namna gani wewe?
Basi natosha Patrick. Najua kuna mstari mwembamba unaotenganisha kupenda na kuchukia. Nilidhani sitakuona tena maishani mwangu. Ila sikuwahi kukusahau. Bado nakupenda. Na Patrick.
Hello.
Halo Jeni. Uko sawa?
Yeah.
Sasa hivi ni saa 3, ni mida ya shemeji kurudi.
What?
Sasa kurudi sasa hivi mimi nitamwambiaje?
Jennifer,
Nakusikiliza.
nisaidie mdogo wangu.
Nikusaidieje? Halo, simu yangu haina dola, inakata sasa hivi.
Hebu kata nakupigia.
Ah. Halo.
Halo. Sasa shemeji yako akija, ujifanye wewe ndo Janet. Muhudumie kama kawaida. Akikuuliza mimi niko wapi, wakati huo mimi ni Jennifer, mwambie nimekutana na boyfriend wangu wa zamani, nimeenda kwake, sawa? Nisaidie mdogo wangu. Muhimu ni kitu kimoja tu, Usiku ujidai unaumwa tumbo, si unajua tena mambo fulani. Usiku mwema. Halo.
Vipi tena?
Mume wangu.
Okay, mwambie uko nyumbani. Wewe si Jennifer?
Halo?
Vipi mke wangu? Kichwa kinaendeleaje?
Niko poa.
Haya, na nikaangie samaki.
Hai. Ananiambia nimkaangie samaki.
Pigie Jennifer, mwambie ukaribie sana sana.
Halo Jennifer.
Unajua una vituko sana. Tabia gani za umeanza? Toka lini ukaniona aibu mimi?
Ile style mpya.
Staili mpya.
Usiku mwema. Ah! Nini bwana?
Hivi shemeji jana hajarudi?
Hapana, alinipigia tu simu kwamba hatarudi, anapitia kwenye sherehe.
Ila mwambie angalie mjini hapa.
Kazi njema.
Yaani bia hata nisaidie mzigo. Okay, nimekusamehe kwa sababu umeelewana. Hii naomba uchukue funguo tuongozane, kwa sababu kuna mtu ataniletea samaki asubuhi hii ofisini. Kwa hiyo inabidi wewe uje wachukue urudi nao huko, uje watengeneze, kwa sababu nikikaa nao kule unaweza kuharibika.
Sijaoga sweetie.
Na wewe una madoido. Mbona siku nyingine unachukua nguo tu mara moja unaweka juu tunaenda, ukirudi unaoga. Hebu nenda mahali, fanya pesa. Fanya haraka basi, unajua muda.
Hivi huyu Janet mbona ananitafutia matatizo? Funguo sijui zilipo, gari siwezi kuendesha. Tena nashukuru kuondoka nalo, leo tungebambwa vibaya.
Vipi tena?
Baba, ni lazima nioge kwanza kama unavyojua.
Mbona hii hali inakutokea tena?
Ah, sio mambo ya kushangaza, huwa anatokea mara moja moja.
Okay, pole sana.
Ila usichelewe.
Haya.
Bye.
Bye.
Bye, bye.
Kazi njema.
Okay.
Jeni, huo mchezo sio mzuri, hebu acha. Salamu kwanza mama. Kwanza kabisa usiku mwenzio nilitaka kubambwa.
Ehe, ukafanyaje?
Aliniuliza pete ziko wapi. Unajua ni swali la ghafla sana ambayo sikulitegemea.
Sasa ukamjibu nini?
Ninakumbuka nilikwambia kukaa mjini peke yake form 4 tosha hata kama hujasoma. Basi nikaanza, oh, mume wangu unajua nilikuwa nafua nikasahau nikazivua pete lakini ngoja nikazichukue. Nilipoondoka kama nilirudi mpaka kasahau. Yote 9 10 leo asubuhi. Ulikuwa nani? Ananiambia nichukue funguo tuongozane nikachukue samaki ofisini.
Ehe, ukafanyaje?
Sasa mimi najua kuendesha gari. Halafu nitakusimulia. Pochi iko wapi? Nimesahau. Halo, Patrick. Umechukua pochi yangu?
Ah.
Ndo acha kulala nje mke wa mtu.
Kama vipi nataka kwenda nawe, au kama vipi nenda kajiandae. Basi kama vipi twende wote tamashani, hani twende tukaplay.
Tabia hiyo naomba usinilete, jua mimi siwezi kwenda nawe, tafuta mwingine, wako wengi mitaani, haiwezekani mimi kwenda nawe.
Wewe kwangu ndiye una thamani, ndio maana naomba kwenda nawe tamashani. Mchumba we usinizuge tena, kama vipi naomba ukaoge.
Aka mistaki, mambo hayo nimesema mistaki, tusitafutane visa tena pisha tena, naomba uachane nami kabisa.
Nasema no, tatizo nini mama linasababisha unakataa? Wewe ni wangu mama, ukikataa utaninyima raha. Kama vipi nataka kwenda nawe, au kama vipi nenda kajiandae. Basi kama vipi twende wote tamashani, hani twende tukaplay.
Tabia hiyo naomba usinilete, jua mimi siwezi kwenda nawe, tafuta mwingine, wako wengi mitaani, haiwezekani mimi kwenda nawe.
Kama vipi bora kubali mchumba, uende ukawaone wanachemba, wakiwa stejini wakitamba, toka East Zuia ni wana rap na kuimba.
Ah, kumbe basi itakuwa burudani kama wanachemba wote mtakuwa ndani.
Jamani.
Ahidi kuwa pamoja nami, solete mapepe tukifika tamashani.
Sijui watakuwa nani, Skills Venture kwa fujo nyuki mtamboni, SB na kuita senyorita, twende wote kupari na kula bata. Kama vipi nataka kwenda nawe, au kama vipi nenda kajiandae. Basi kama vipi twende wote tamashani, hani twende tukaplay.
Basi anje chumbani tuvae, nimekubali tu mimi kwenda nawe, ni furaha kuwa nawe tamashani, hani twende
Usione aibu kwani ndani tumeshafika.
Pene so kwa na beef naonyesha unavyonipenda. Zip mi na wenda na jip hizo kiswezi kipta waumiza wanachemba. Leo umetoka sexy, umeng'anda nazo pamba nyepesi.
Mrembo. Kama kawa. Wewe usiniambie unataka kwenda. Hebu acha uoga bwana. Eh, dada. Lakini unajua mshemeji anakupenda sana. Hebu achana na Patrick. Wewe sasa hivi ni mke wa mtu. Hebu mwambie Patrick atafute mwanamke mwingine. Nakupenda sana dadangu. Lakini si unajua tulikuwa tunapendana na Pat. Najua. Basi kama unanisaidia nisaidie tu, hakuna haja ya kubishana. Chukua. Chukua mke wa Angela.
Okay. Mwah. Vipi, mnaendeleaje?
Pole na kazi.
Asante mpenzi wangu. Asante mpenzi wangu. Ah, Jennifer.
Be?
Anamuulizia Jennifer yupo ndani?
Oh. Ametoka na mpenzi wake.
Ah. Mbona kama hapo. Asante mke wangu. Naona sasa hivi ujuzi umeongezeka. Mbona unakuwa hivyo?
Nimekuwaje?
Unastahili tofauti. Yaani unazidi kunidatisha.
Asante.
Asante nawe.
Umeshaanza kutabasamu.
Sasa ndo nilivyo, umesahau.
Moto moto. Tofauti na yale ulikuwa ukinipa zamani. Nakupenda sana. Sitarajii kukuacha kamwe. Naamini wewe ni mke niliyepewa na Mungu. Nakupenda sana. Soma.
Angelo, hata mimi nimepata penzi tamu toka kwako, penzi ambalo sikulitarajia, lakini mimi si mke wako, ila moyo wangu umekupenda kweli. Nitafanyaje na Janet ni dada yangu na nampenda sana, lakini nimekuwa na wivu juu yake. Nitawezaje kukuachia tena akumiliki? Hapana. Janet, baki na Patrick, niachie Angelo.
Huyu hapa rafiki wangu na mchumba wake. See, and I keep time.
Mambo.
Furaha hamjachelewa.
Ah, shasahau ahadi zangu tena.
Nakuamini.
Ya, za kizungu. Ya, mambo.
Safi.
Shwari.
Mambo Janet.
Safi tu Lili.
Kumbe mnafahamiana?
Yes, ni wifi yangu.
Jamani, huyu ndo mchumba wangu niliyekuambia.
Yeah, okay.
Leo ndo nimewaita rasmi ili niwatambulishe. Huyu ni Janet, mchumba wangu mimi. Janet, huyu ni Charles. Charles, Janet.
Yeah, nashukuru sana kufahamu Janet.
Yaani Janet mwenyewe uliokuwa unaniambia ndio huyu?
Lakini mimi sio Janet, mimi Jennifer.
Emily, boss kwa leo anasema wewe. Huyu ni Janet, huyu anasema ni Jennifer. Vipi boss waelewe?
Darling, just calm down, please. Just calm down.
Sikia Janet. Hawa washikaji zangu mimi. Kwa hiyo mambo mengine acha pembeni, sawa? Kwanza tuwe serious.
Lakini mimi ni Jennifer.
Hey! Ona hii alama. Huyu ni mke wa kakaangu. Hii alama hapa alimwekea mamangu. Sasa kashaona kwamba tumemshtukia ndio anasema kwamba ni Janet.
Lily, mbona sikuelewi hapo?
Stop Patrick. Utanielewa. Huyu ni mke wa kakaangu. Huyu ni mke wa kakaangu Angelo. Unataka kutuchanganya? Malu.
Hello?
Uko na mkeo?
Yeah.
Hebu mchunguze vizuri. Huyo ni Jennifer, sio Janet. Janet yupo huku na Patrick. Na Patrick ndo anamtambulisha kuwa ni mke wake, anataka kumuoa. Na nina uhakika huyu ni Janet.
Lakini
Kaka, chukua gari uje hapa City Park sasa hivi.
halo? Halo?
Angelo vipi? Vipi Angelo? Angelo vipi? Angelo. Angelo.
Twende.
Mbona mimi sikuelewi Angelo?
Twende.
Twende wapi?
Unasikiliza mimi unataka kunisikiliza? Vaa viatu twende. Twende. Shika funguo, endesha gari.
Lakini mimi hata si tunapokwenda.
Nimesema endesha gari. Usibishane na mimi, sawa?
Endesha gari.
Mimi naumwa.
Usinitibue, nitakuacha makofi sasa hivi, sawa? Hebu ingia kwenye gari. Washa gari twende. Washa gari twende.
Mimi siwezi kuendesha gari.
What? Ina maana wewe ni Jennifer sio Janet, si ndio?
Angelo. Angelo. Angelo.
Asante mke wangu. Naona sasa hivi ujuzi umeongezeka. Mbona umekuwa hivyo?
Nimekuwaje?
Una style tofauti. Oh, asante sana. Ah, umekuta wapi? Lakini nilikuwa naitafuta muda wote.
Ile sema tu watu walikuwa hawajatujua tuna kitu kimoja.
Eh.
Yaani anatumia mkono wake unaunguza. Naomba unisamehe, mimi aliyeniponza ni dada. Angelo, mimi ni mjamzito. Mume wangu nisamehe.
Pete iko wapi? Sinakuuliza pete yangu iko wapi?
Nisamehe Angelo. Kusema ukweli mimi sikukupenda. Nilazimika tu kuolewa sasa kutokana na manyanyaso ya mama yako. Mwanaume niliyempenda na nilitegemea ndo aje awe mume wangu ni huyu hapa Patrick. Nisamehe.
Janet, mapenzi hayalazimishwi. Siwezi kukulazimisha uwe na mimi ikiwa moyo wako unampenda mtu mwingine. Nakutakia maisha mema na huyo umpendaye kutoka moyoni. Lakini mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake miwili, na mwanamke mwema huletwa na Mungu. Patrick.
Kuachia msichana ambaye nilimpenda kutoka moyoni mwangu. Nadhani hamwezi kuamini hili litakalotokea mbele yenu. Ila naombeni kwa Mungu. Nakutakia maisha mema. Mungu atawasaidia. Jennifer, naamini wewe ni mke mwema ambaye nimepewa na Mwenyezi Mungu. Na kuomba usirudie tena kosa ambalo umelifanya na dada yako. Hasa ukizingatia kwamba ni msichana wa kwanza ambaye nimebeba mimba na nategemea kupata mtoto ananitegemea katika maisha yangu.
What? Ni kweli dada. Hapa nilipo na ujauzito wa wiki 8. Na Angelo ndio baba wa mtoto wangu. Dada, mtihani ulionipa ni mgumu sana. Nilishindwa kupiga ile mahesabu na nikafeli. Dada, nampenda sana Angelo. Na sitaki kupenda mwanaume mwingine wote kwenye maisha yangu. Naomba nisamehe dada.
Yeah. Oh. Miss we were area C. Oh. So kila nikonapo mimi nakuita njoo, I wonder why unajibu no. Yani usitake mimi kunirusha roho, kumbuka wewe ni kasuku wange. Kila nikonapo mimi nakuita njoo, I wonder why unajibu no. Yani usitake mimi kunirusha roho, kumbuka wewe ni kasuku wange. Yeah. Oh, yeah. Oh, hey, najua wajiuliza kasuku ni nini mama, oh yeah. Kwa vile wajiuliza bila kujua wewe ndio mlengwa. Sasa suluhisha sukusha wewe kasuku, mimi litazunguluka njoo njoo, sitaki nataka sipige marufuku, pasipo mi wako kwa na dukuduku, wange juu mimi nipo tayari. Kwa vile naumia sana, yeah. Kukupata ilikuwa zari. Yeah. So kila nikonapo mimi nakuita njoo, I wonder why unajibu no. Yani usitake mimi kunirusha roho, kumbuka wewe ni kasuku wange. Kila Niko